Hii ni Maisha Asubuhi na tayari wageni wangu wameshafika ndani ya studio, wacha tuweze kuwakaribisha, na tumesema leo tutakuwa tunaangazia maswala yaliyomo katika kaunti ya Kilifi. Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mr. Joseph Katana ambaye ndo director wa Trade katika kaunti ya Kilifi. Mr. Joseph, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Karibu sana Mr. Joseph, uko sawa?
Asante sana, asante sana kwa kutukaribisha studio siku ya hii siku ya leo.
Naam, karibu sana Mr. Joseph Katana ambaye ndo director wa Trade katika kaunti ya Kilifi, na hali kadhalika pia tuko naye Mr. Edward Mumbo ambaye ndo Head of Division Primary Healthcare katika kaunti ya Kilifi. Mr. Edward, karibu sana pia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa.
Karibu sana.
Thank you.
Na tuko naye pia Mr. Wilfred Baya ambaye ndo Assistant Director Department of Energy katika kaunti ya Kilifi. Karibu sana Mr. Wilfred Baya.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Na bila shaka kama ulivyosikia tuko na trade, tuko na health na tuko na biashara. I mean, tuko na health, tuko na energy na biashara. Haya yote tutaweza kuyazungumza asubuhi ya leo tukiwa na viongozi wangu kutoka katika kaunti ya Kilifi. Na by the way, this is my county 003 katika kaunti ya Governor Gideon Mung'aro. Nafikiri tutaanza na Mr. Joseph Katana, ukiwa director wa trade katika kaunti ya Kilifi. What is the state of trade katika kaunti ya Kilifi as we speak?
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Kazungu Katana na mimi ndio mkurugenzi wa biashara na uwekezaji. Tukizungumzia kuhusu biashara, unajua biashara ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kipana, lakini tukiangazia tu kwa biashara ambayo ni ya Kilifi County, that is the local trade. Tunaweza pia tukaangazia katika issue ya international trade na pia kuchangia katika national GDP. Biashara katika Kilifi County inaendelea vizuri, inaendelea vizuri kwa kweli. Tunapanga investment conference ambayo pia itatusaidia katika kupanua uwekezaji.
Hii Kilifi International Investment Conference, eh? Oh, nice, amazing.
Yes, yes, yes. Basically labda niseme tu kwamba hii show hii ya leo tulikuwa tunajua kwamba matarajio makubwa yalikuwa ni kufocus katika mfumo wote huo wa Kilifi International Investment Conference.
Investment Conference. Yeah, so mmejipangaje? Mmejipangaje, Director?
Yes. Katika kujipanga kwa kweli tumeweka mikakati kadhaa, ikiwemo swala zima la kuzungumza na washikadau Yeah, na wawekezaji katika nyanja mbalimbali.
Na wawekezaji.
Tulikuwa tunaangalia wawekezaji ambao tunasema ambao ni wenyeji, kwa Kiingereza tunaita the local investors, na pia katika tunaangalia pia masuala ya international investors. Kwa hiyo mipango mikuu ya Kilifi County International Investment Conference 2024 ni kuweka platform ama kuweka Nafasi ya the local investors ama wafanyibiashara wetu wa Kilifi County ili waje wakutane na wale international.
Nafasi. Kumekuwa na malalamishi by the way, Mr. Joseph Katana, ya kwamba kwa vijana hatuwezi kuafford kuja kwa hii investment conference ambayo itakuwa inafanyika Vipingo Ridge, eh?
Ndiyo, itakuwa inafanyika Vipingo Ridge.
So haya malalamishi mmeya handle?
Yes, ni malalamishi ambayo ni kweli yamekuwepo, lakini tuko na kamati ambazo zina uwezo Na kamati hizo zimekaa na zimeangalia swala hilo na tumeamua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye tutamwacha nyuma.
Alright.
Hakuna mtu yoyote ambaye tutamwacha nyuma. Ndio.
Kila mtu atakuwa ndani.
Kila mtu atakuwa.
Alright, na bila shaka Mr. Joseph Katana hayuko peke yake. Tumesema leo tutakuwa tunaaguzia maswala yaliyomo katika kaunti ya Kilifi. Tuko naye pia Mr. Edward Mumbo ambaye he's the head of division katika primary healthcare katika kaunti ya Kilifi. Karibu sana Mr. Edward ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Alright, mchango wenu pia bado itakuwa inahusiana na Kilifi Investment Conference?
Yeah, kwa sababu huwezi kuwa na uwekezaji bora ikiwa jamii haiko na afya ambayo ni timamu.
Alright.
Kwa hivyo uwepo wetu hapa kama idara ya afya pia ni kuzungumza vile masuala ya afya yako na nafasi katika hali ya uwekezaji katika kaunti ya Kilifi. Yes.
Okay, so mmewekeza kisawasawa katika masuala ya afya.
Kulingana na habari ambazo tuko nazo na vile zinaonekana, kulingana na serikali yetu inaongozwa na mstahiki wetu gavana Gideon Mung'aro, ni kwamba tumewekeza vilivyo kwa sababu kabla ya hatamu yake ya uongozi tulikuwa na hospitali za rufaa tatu, lakini sasa tunajivunia kwamba tuko na hospitali za rufaa 9 na sio hospitali tu, majengo, tuko na hospitali na madaktari ambao wamehitimu.
Gideon Mung'aro.
Hivi juzi tuliajiri madaktari 20 na tukaweza kuwapeleka zile hospitali za rufaa ambazo zilipandishwa cheo hivi juzi na huduma zinaendelea. Pamoja na hayo pia kwa sababu huduma za afya ni kipaumbele kwa mstahiki gavana, hata bajeti ya mambo ya madawa na vifaa pia imeongezwa kutoka milioni 400 hadi milioni 800. Hiyo yote ni katika hali ya uwekezaji ya kuhakikisha kwamba jamii ya Kilifi iko na afya bora. Pia pamoja na hayo, hivi juzi tu tulizindua kituo maalum cha kuzingatia kuangalia mambo ya ambulansi na usafirishaji wa wagonjwa kutoka sehemu moja hadi nyingine, ambazo pia magari hayo yako na vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kuhudumia wagonjwa ambao wako hali ya mahututi wakiwa katika hali ya rufaa kutoka sehemu moja hadi nyingine, na pamoja na kuwekeza kuhusu mambo ya afya mashinani. Kwa hivyo kaunti ya Kilifi iko mbele, imesimama kuhakikisha kwamba jamii yako iko na afya ambayo ni bora.
Watu wanaweza kuwekeza katika masuala ya afya katika kaunti ya Kilifi?
Kuna sehemu nyingi sana ambazo tutazungumza ambazo watu wanaweza kuja na kuwekeza.
Tuambie, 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 Tuambie.
Kwa mfano tunaweza kuwekeza kujenga hospitali ya kisasa ambayo ni ya ngazi ya 6. Ni kwa ajili ya kuongezeka kwa idadi ya watu, ikiwa ni pamoja na watalii wa kinyumbani na watalii wa kigeni. Tukiwapo na hospitali ya rufaa kubwa namna hiyo, basi tutaweza kuwajibikia mahitaji ya kiafya ya jamii nzima ya Kilifi pamoja na wageni. Sehemu ya pili, tuko na changamoto ya kuhusu bei ghali ya bidhaa na madawa. Pia kuna nafasi bora ya kuwekeza katika hali ya kupackage na kutengeneza vifaa na madawa na zile rasilimali ambazo zinahitajika mahospitali ili wananchi wa Kilifi na vitongoji waweze kupata kwa gharama nafuu. Na katika hali hiyo basi pia tunaweza kuchangia katika hali ya kuboresha afya. Na ya tatu ambayo tunaweza tukawekeza vizuri pia ni kuhusu mambo ya maabara na vipimo. Pia tukishirikiana na washika dau na wawekezaji tunaweza kuweka vifaa maalum katika zahanati zetu na hospitali zetu ili vipimo vyote vya ukaguzi na matibabu viweze kupatikana katika kaunti ya Kilifi. Na tukifanya hivyo basi hata tutavutia si wananchi wa Kilifi peke yake na hata majirani. Na nyingine ambayo tunaweza kuwekeza nayo ni kuboresha mambo ya nishati, kwa sababu huduma za afya hawezi kuwa vizuri ikiwa hakuna nishati.
Hakuna nishati. Na ndio maana tuko naye pia Mr. Wilfred Baya, nafikiri atakuwa anaizungumzia hiyo, manake ya nishati yanamhusu zaidi. Mr. Wilfred, anasema hapa Mr. Edward ya kwamba hakuwezi kuwa na afya bila nishati ambao ni energy. I think ndo kaunti ya kwanza ambayo nimesikia iko na energy, iko na mambo ya kawi. By the way, is it true? Hii ndo kaunti ya kwanza ambayo nimesikia kwamba kuna maswala ya kawi.
Tuko naye.
Yes, dambie Mr. Wilfred, state ya kawi na kwa nini mkaamua ya kwamba lazima tuwe na wizara ambayo inahusika na maswala ya kawi, na wewe ndo assistant director wa hii wizara ambayo inahusika na maswala ya kawi katika kaunti ya Kilifi? Mr. Wilfred, yes.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wilfred Kenga Baya. Mimi ni Mkurugenzi mkuu wa kitengo cha kawi katika serikali ya kaunti ya Kilifi County. Vile vile mimi nasimamia kama chairman, mwenyekiti katika Council of Governors kitengo cha kawi, nikisaidiana na directors wote wa Kenya kwa upande huu wa kawi.
All right.
Tukiangazia mkutano wa uwekezaji, mkutano mkuu ambao gavana wetu Gideon Mung'aro anausukuma na ameupanga
Itakuwa tarehe ngapi by the way? Ama hiyo tutamwachia Mr.
tarehe 4 hadi tarehe 6 Disemba.
Joseph Katana. Tarehe 4 hadi tarehe 6 Disemba.
Ukiangalia mkutano huu, kwa lugha ya Kimombo tunasema it's a game changer ambayo itabadilisha uchumi wa Kilifi County.
All right.
Hakuna kaunti ambayo inaweza ikaendelea kwa kutegemea pesa ambazo zinatoka Nairobi, pesa za exchequer. Ni lazima kaunti iangalie mbinu mbadala ambayo inaweza ikapata wawekezaji, wakaleta viwanda, wakaja wakaanzisha, ili watu wao wakaweza kupata kazi na uchumi ukaweza kukua.
Okay.
Ukiangalia miradi hii yote ambayo inapangwa na wawekezaji kuja, ni lazima kuwe kuna kawi ya kutosha ili investors wakija wanaweza wakapata zile services ama huduma ambazo wanazihitaji.
Very true, very true.
Kwa hivyo ukiangalia kitengo cha kawi katika serikali ya county, tumetengeneza energy plan ya 2024 mpaka 2034, miaka 10 ambayo tumepanga.
All right. Amazing. Okay.
Na kutengeneza hii energy plan tumesaidiana na Ministry of Energy, kuna Clean Cooking Association of Kenya, kuna WWF.
Yeah.
Na kuelezea, unaona venye na kuelezea ni kwamba hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya na partners, kuna washirika wengine ambao tumewaleta on board kutengeneza hii energy plan.
Yeah. Kuna washirika wengine pia ambao mna partner na wao. That's amazing. Yeah.
Na ndio maana pia hii mkutano wa uwekezaji tunaleta mashirika tofauti tofauti kuja kusaidia Kilifi County.
Okay.
Kwa hivyo katika plan ile tumeangalia rasilimali ambazo ziko Kilifi zote, tunazijua ziko mahali wapi, na tumeangalia sectors.
Okay. Kwa mfano ni gani, Mr. Wilfred? Kwa mfano, just for example.
Kuna nishati ya jua, kuna nishati ya upepo, kuna nishati ya takataka.
All right.
Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya zile nishati ambazo tumeweza kuziangalia.
Kuna nishati ya bahari.
Kuna nishati ya bahari. Naona unavielewa. Ziko nyingi ambazo tumeziangalia, na mbali na resources ama rasilimali za nishati ambazo tuko nazo, tunajaribu kuangalia kitengo cha kawi ni jinsi gani tunaweza tukasaidia vitengo vingine kama kitengo cha afya, kitengo cha biashara, kitengo cha agriculture, kitengo cha maji.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hivyo wanakutegemea sana, eh? Wanakutegemea sana Mr. Wilfred, eh?
Nadhani wacha amalize.
Huwezi pata huduma za hospitali ikiwa hakuna kawi.
Yeah. Very true.
Huwezi pata maji ikiwa hakuna kawi.
Hauwezi fanya biashara ya Mr. Joseph Katana kama hakuna kawi.
Huwezi fanya biashara ikiwa hakuna kawi. Unaona? Watu wa fisheries wote, huwezi fanya irrigation ikiwa hakuna kawi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kawi, it's an enabler of economic transformation.
Very true. Yes.
Kawi ndio inafanya uchumi ukue uweze kufikia kiwango kile ambacho unahitaji kufika. Na ndio maana Kilifi County, kitengo cha kawi kimesimama imara kusaidia vitengo vingine ili gavana wetu Gideon Mung'aro aweze kuafikia zile ndoto ambazo anataka kuzitimizia kwa watu wa Kilifi.
Yeah. Alright. Asante sana, tarudi kwa na mnasemaje Mr. Joseph Katana?
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Nadhani ndugu zangu wamepeana overview ya vitengo vyao. Nilikuwa nataka nirudi niseme kwamba tukiongea kuhusu trade ama biashara, trade ni kitu ambacho kina kwa Kiingereza tunasema kina cut across.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Inaenda kila mahali.
Inaenda kila mahali.
Yeah, very true.
Unaona?
Yeah.
Na ndio maana ulivyoniuliza swali la kwanza, issue ilikuwa nitazungumzia kuhusu biashara ya ambayo iko kitengo cha afya ama biashara ambayo iko kitengo. Kwa hiyo tukiongea kuhusu biashara, sawa, ni kwamba tunaangalia zile opportunities ambazo ziko kwenye vitengo tofauti katika county.
Okay.
Yeah. Nadhani hiki ni kitu ambacho katika formation za county ni kitu ambacho labda kwa watu wengi hawajakielewa.
Alright.
Lakini ukiangalia katika issue ya trade ambayo ni biashara na uwekezaji ambao ni investments, inakata kwenye agriculture, kuna biashara na uwekezaji.
Inakata across. Yeah. Yeah.
Tukiongea kuhusu Tourism, kuna biashara, unaona?
Yes, kuna uwekezaji na biashara, very true. Yeah.
Yeah, because unajua wakati mwingine mtu akiongea kuhusu biashara anafikiria ni lile duka la
La wholesale au labda utauza nini ama ile biashara yetu kule tuko na biashara yetu ya mnazi sana sana.
Mekazo, ama mtu ameenda ananunua papa, anaondoka. Kwa hiyo tukiongea kuhusu biashara, trade and investment, ni uangalie vitengo vyote.
Yes, very true.
Sawa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza. Nataka pia nizungumzie lengo kuu la hii conference.
La hii conference. Yes. Give us an overview.
La hii conference. Yes.
Manake I think this time round you guys have gone heavy na kuhakikisha kwamba, why have you guys gone heavy na hii investment conference ya this year ya kwamba lazima, what is the theme?
Yes. Ndio.
Invest in Kilifi?
Yes, investment through partnership. Invest through partnership.
Investment through partnership. Uwekezaji kupitia kwa kushirikiana.
Ehe. Kushirikiana. Investment through partnership.
Nice, amazing. All right.
Sasa hii ndoto ni ya Mheshimiwa Governor. Na katika ndoto yake ama maono yake ni kwamba aliangalia vile vitengo ambavyo akiviboresha vitaweza kusaidia jamii.
Yeah, ni kama vitengo gani hivyo?
Sasa basi, hivi vitengo ndio hivi ambavyo tuko navyo, ambavyo tunaongea.
Kawi, afya.
Tuko na afya, tuko na kawi ambayo ni energy, tuko na tourism, tuko na mining, tuko na agriculture.
Amazing, amazing, amazing.
Unaona? Sasa nataka niseme hivi. Katika kiongozi yoyote anakuwa na maono yake, lakini yale maono ambayo yuko nayo lazima yawe linked, sawa, na maono ya nchi, because ile ni county. So kuna yale maono ya gavana ambayo yako linked katika the national dream and of course the bigger picture. Now, wacha nianzie labda tukisema kama ng'ombe, wacha nianzie kwenye mkia. Tunajua kuhusu the Sustainable Development Goals ama SDGs, ama malengo ya maendeleo endelevu.
SDGs.
Pale tukiangalia SDG number 1 ambayo ni poverty eradication, tunaangalia food security, tunaangalia afya ambayo ni ya ndugu yangu hapa, tunaangalia issue ya education, tunaangalia issue ya clean energy and sanitation. Sasa those dreams are the long dreams za Mheshimiwa Governor. Katika manifesto yake aliangalia akasema, katika hivi vitengo vyangu vya afya nataka niboreshe ili yale malengo makubwa Yaweze kuafikiwa.
yaweze kuafikiwa. Nice.
Sawa. Sasa hiyo ndio ndoto ya hii investment conference. Ushanielewa? So tukaangalia ni key sector areas gani ambazo zitaweza kufikia ndoto ya gavana. Ndio hizo ambazo nimezitaja. Sawa. So kuna maono ya gavana ambayo yako linked na CIDP, nadhani unajua
County Integrated Development Plan.
Yes. Ambayo hiyo pia it's linked to the Vision 2030.
Ah, nice, amazing.
Umenielewa?
Yeah.
Umeona sasa mtiririko halisi.
Mtiririko uko sawa kabisa.
Ndio. Sasa ukitoka pale tuko na Africa Vision 2036 na the Sustainable Development.
And all this is happening in Kilifi.
Yes, all this is actually happening in Kilifi, and basically this is the dream of this particular
Where do we see Kilifi in the next 5 years? Manake we tulimpigia kura. I personally voted for him, but he's a good friend of mine.
Ah, okay.
Governor Gideon Mung'aro.
Yeah, he's a good gentleman.
Yeah, he's a good gentleman. Where do we see Kilifi? Manake I'm sure hii haitakuwa investment forum ya kwanza ama investment conference ya kwanza. In terms of healthcare, na tuangalie kwamba hii afya, Mr. Edward, tutahakikisha kwamba angalau hata yule ambaye yako Bamba, Bamba is a very remote area. Unajua tunasikika Kenya nzima, so wacha nimpaintie msikilizaji picha. Bamba is a very remote area katika kaunti ya Kilifi. Yule ambaye ako Ganze huko, yule ambaye ako Jilore, yule ambaye ako Bamba kwa kina Samamani, hakikisha kwamba angalau pia na yeye anapata matibabu. Mr. Edward.
Asante sana. Nafikiri tukiangazia masuala ya afya, tukijiweka sisi katika darubini miaka 5 ijayo, afya itakuwa mashinani.
Okay.
Na nasema hivi kwa sababu kwa miaka mingi wakazi wa sehemu kama za Bamba, sehemu za Magarini, ambapo hawakuwa na nafasi bora ya kuweza kupata huduma za afya kwa urahisi. Mtu wa Bamba alikuwa atoke Bamba aweze kuja kulala Kilifi ili aweze kupata huduma za matibabu.
Safari hii ya Safari ya Bamba ni machero.
Safari ya Bamba ni machero. Sasa wimbo huu tunabadilisha na kupitia maono ya gavana wetu Gideon Mung'aro, ni kwamba sasa hivi Bamba ile ilikuwa ni kituo, sasa ni hospitali ya rufaa.
Ah, nice.
Sasa Bamba ni hospitali ya rufaa. Na pia wakati wa nyuma Bamba ilikuwa tu na zahanati kama tatu. Sasa Bamba iko na zahanati ambazo zimepunguza ule mwendo ambao wananchi walikuwa wakitembea. Na pamoja na hayo, kama Wizara ya Afya na serikali ya kaunti ya Kilifi, tumekumbatia huu mfumo wa Primary Health Care Network ambao unaazimia kupeleka afya kule mashinani. Sasa hivi Kazi imeanza na inaendelea.
Na tayari ni kazi ambayo imeanza.
Na sasa hivi wakazi wa Bamba hawana haja ya kusafiri kufata huduma za rufaa Kilifi. Madaktari kutoka Kilifi, kutoka Bamba watafata watu kule Midoina kuweza kuwapatia zile huduma za rufaa ambazo walikuwa wakija kulala Bamba alafu waende wakalale Kilifi ili wakaweze kupata huduma hizo. Na si Bamba peke yake.
Waeleze kwanza hii mambo ya safari ya Bamba ni machero ndio waweze kuelewa kwa nini ilikuja hivyo, Mr. Edward.
Safari ya Bamba ni Machero ni wimbo ambao ulivuma sana. Lakini si wimbo tu, lakini ilikuwa ni wimbo ambao uko na maana kuu. Bamba ilikuwa ni eneo ambalo limetengwa na limekatika sana kati ya hali ya kimiundo msingi. Ulikuwa hata kama usafiri, gari ilikuwa ni moja, ikikuacha hakuna kuenda mpaka uende kesho. Sasa ulikuwa kama unataka kwa mfano kutoka eneo la Bamba, na Bamba si Bamba mjini, kuna Bamba Nzovuni, kuna Bamba Jila, kuna Bamba Midoina, kuna Bamba Digiria, kuna Bamba ni kubwa.
Wakujua kote huko.
Sasa ulikuwa kama unataka kufanya safari yako uende mahali kama Mombasa au Kilifi, ilikuwa ni upangie leo ndio uende kesho, kwa sababu ulikuwa ni utoke kule uje ulalie karibu ili kesho uweze kupata kufanya safari yako. Sasa katika muundo msingi umebadilika katika uongozi ambao tuko nao wa mstahiki gavana. Sasa safari ya Bamba si kesho, Safari ya Bamba ni leo.
Ni rero. Ni rero. Ni leo ama ni rero?
Ni rero rero, safari ya Bamba ni rero. Sababu yale ya kesho sasa yamepita, kwa sababu muundo msingi umeboreka, usafiri umeboreka, hata huduma za afya zimeboreka.
Zimeboreka zaidi.
Kwa hivyo si lazima usafiri uende mbali. Sasa kulingana na ule uwekezaji ambao umefanywa katika kaunti yetu ni kwamba huduma zinapatikana.
Na Mr. Edward, tukija kwenye zahanati tunapata dawa, tunapata huduma, kuna wahudumu wa afya wa kutosha, Mr. Edward?
Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba zahanati ziko na dawa na gharama ya madawa inaendelea kuongezeka kila uchao. Ndiposa mstahiki akaona katika bajeti hii ya mwaka wa 2024/25 aongeze bajeti hiyo ya madawa kutoka milioni 400 hadi milioni 800. Hii ni kuhakikisha ya kwamba Double the amount of money.
Double the amount.
Hii ni kuhakikisha ya kwamba vituo na hospitali ziko na yale madawa ambao wananchi wanahitaji. Na pia amefanya hatua ya kununua gari maalum ambao iwapo dawa zitapungua katika kituo chochote pale, tuko na ghala pale Kilifi ambalo linahifadhi madawa yale ya ziada, ambayo kuna gari maalum imetengwa ikiwa kuna upungufu katika hospitali fulani au kituo fulani, kuna mpangilio wa kuchukua zile dawa na kupeleka kule nyanjani ambako wananchi wanazihitaji. Ndiposa akaitaja kwamba ni afya mashinani na madawa mashinani katika kaunti ya Kilifi.
Mr. Edward, you guys have been working. Mr. Wilfred, unajua tunakuangalia sana, maanake tukizungumzia kawi tunaona an opportunity kujiendeleza. Tunakuja Kilifi International Investment Conference, and when we come we want to look for jobs.
Tukija tunataka kuangalia Mr. Wilfred, jamani, tutajiendelezaje? Siwezi kumshika matai Mr. Edward, manake najua Mr. Edward yeye anatupatia huduma. Ni wewe tupatie huduma, utuambie kwamba kwenye hii kawi angalau kuna hapa na hapa mnaweza kuwekeza. Mr. Joseph Katana yeye tutamshika matai, tumwambie jamani, katika mambo ya uwekezaji na sisi tunakuja kuwekeza wapi katika hii kaunti ya Kilifi? Yes, Mr. Wilfred.
Kilifi County, kama nilivyokuambia awali ni kwamba tumenakili zile areas ambazo ziko na resources ama ziko na rasilimali za kawi.
No.
Kwa mfano, tuko na mradi mmoja wa Malindi Solar ambao tuko na 40 megawatts ambao moto unatolewa kutoka kwa miale ya jua na umeingia kwa national grid.
Ah, nice.
Tuko na area zingine ambazo tumeziangalia, Bamba, Magarini, ambazo tunaweza tukaanzisha viwanda hivi vya kutoa miale, za kutoa stima ambayo itaingia kwa grid na watu waweze kutumia kwa viwanda. Vile vile tuko na sehemu moja inaitwa Rasingomeni ambayo utafiti umefanywa kuonyesha kwamba hapo mahali tunaweza tukatoa kawi ya upepo na ikaweza ikasaidia watu wetu. Vile vile Kilifi County tuko na islands, tuko na visiwa. Tuko na watu wengi, tuko na watu wanafanya biashara katika visiwa vile, lakini bado hawana stima. Kwa hivyo tunaangalia kuanzisha mini grid za sola ambazo zinaweza zikapeana moto, watu wakatengeneza viwanda, biashara tofauti tofauti, na watu wakapata moto wa kutumia. Kwa hivyo hawa wawekezaji ambao tunataka wakuje, kuna kuja kuwekeza katika sekta tofauti tofauti za agriculture, maji, na vile vile kuna sectors ama kuna areas za nini za kawi ambazo wanaweza wakaja wakawekeza katika sehemu hiyo maalum ambayo inaweza ikagenerate kazi na vitu vingine za kufaidi watu wetu.
Amazing. Amazing sana. Huyo ni Mr. Wilfred Baya ambaye ndo Assistant Director katika Department of Energy katika kaunti ya Kilifi. Vile vile pia tuko naye Mr. Edward Mumbo ambaye ndo the Head Division wa Primary Healthcare katika kaunti ya Kilifi, and of course Mr. Joseph Katana, the Director wa Trade katika kaunti ya Kilifi. Mr. Joseph, yes, unataka kuendelea mahali ambapo ameachia Mr. Wilfred, eh?
Nilikuwa kunataka nichangie because tuko na labda niseme area mbili za tukiangalia za biashara. Kuna zile biashara ambazo ziko sasa hivi, sawa, ambazo zimeanzishwa na labda zinahitaji kuendelezwa, sawa. Na pia kuna opportunities, kuna zile nafasi, sawa, ambazo sisi tumezitambua ziko pale. Kwa hiyo tunahitaji wawekezaji waje.
Waje.
Ushanielewa? Kwa hiyo kuna hizo sehemu mbili ambazo lazima tuziangalie.
Kunazo tayari ziko, lakini pia kuna areas of opportunities, kuna areas za nafasi ambao unaweza kuwekeza.
Ziko. Of opportunities. Ndio.
Amazing. Zipi hizo?
Sawa. Wacha nikupe mfano. Najua ndugu zangu hapa wamezungumza kuhusu afya na energy, lakini tumefanya katika mikakati hii ambayo tunaweka ya investment conference, tumeshirikiana na USAID kwa sehemu kubwa tu, na USAID walitusaidia kufanya pre-feasibility studies. Sawa. Kwa mwekezaji yoyote, especially wale ambao wanatoka nje, wale international investors, wakija kuna vile vitu ambavyo wao lazima waviangalie. Ushanielewa vizuri? Wataangalia issue ya location. Kilifi County imekaaje? What is the location? Sawa. Wanaangalia issue za infrastructure.
You guys have a beautiful county, by the way.
Of course.
Kilifi is beautiful.
Of course. And it's a unique county.
Unique county.
Let me tell you, I normally start by telling people it is the only county, right, in Kenya that has the longest coastline, 265 kilometers.
Imagine.
So, that's the uniqueness.
And Kilifi Bridge is the deepest bridge, right? In Africa. Is it?
Should be.
It should be.
Should be. Yeah.
Angalia. Ukiangalia Hakuna county, hata kama hatuna port, lakini hakuna county ambayo imekaa karibu na port, two key ports. To the north we have the Lamu port, and to the south
you have KPA.
KP. Mombasa port.
Mombasa Port.
That is how unique Kilifi is. So these are things that the investors are looking at. Then we look at, of course, the infrastructure. Mwekezaji ataangalia infrastructure. Ataangalia Yes.
Infrastructure is beautiful. It's amazing.
We have an international road, that is the A14.
Yeah. I hope you're doing something about Malindi International Airport, right?
Of course.
Yeah. Of course.
Of course, of course. That is also in the spatial plan, the 10-year plan. Sawa. Tunaangalia sasa soko. Na tukiangalia kuhusu soko, na ndio nimekuambia I cover all the areas. Tunaangalia huyu mwekezaji akija ataangalia tayari pale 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 kwa locals, what is the level of consumption before I even export. Sheria, policies ambazo Kilifi County inajitahidi kuweka sasa hivi.
Mr. Joseph, hamjawafinyilia sana, manake kuna watu wanataka kuwekeza katika counties tofauti tofauti, lakini sheria, policies zinawafinya mpaka wanasema to hell with your county.
Nitakuja hapo kwenye sheria. Then tunaangalia kuhusu financial analysis. Akija ni kuna uwezo gani wa kupata hela kwa haraka, ama kama ni mkopo kwa riba ya chini. Risk, nikileta biashara zangu Kilifi, risk inakuwaje? Be it political or any other kind of risk. Environmental impact. Alafu most importantly, kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa, sawa, kwa Kiingereza tunaita human resource, wale wakazi wa Kilifi, zile kazi ambazo watazipata. Sasa basi, nitarudi pale kwa ndugu yangu alipoachia, alafu nitakujibu kwenye legal, eh?
Mr. Wilfred ambaye anahusika na masuala ya kawi, energy, yes.
Sasa, Zile biashara tuko nazo, pre-feasibility study imetuambia kwa mfano, we have a good opportunity kwenye uchimbaji madini. Na kwenye hiyo study, kwenye uchimbaji madini, sasa hivi tuko na iron ore, manganese, copper ambao ziko Ganze, Chasimba na Vitengeni.
Ah, nice.
But titanium.
Yeah. Nice.
Titanium ni nishati ambayo inatumika kwenye ndege, kwenye bidhaa za hospitali and industrial.
Very true. Yeah, very true.
Umenielewa sasa?
Yeah.
Kwa hiyo tuko na zile biashara ambazo ziko, lakini pia tumejitahidi, tumefanya study. Kwa hiyo hawa wawekezaji wakija, tunawaambia this
is what we offering as Kilifi.
Yes, is a new opportunity. It's a opportunity ambayo ni mpya, lakini unaweza ukawekeza. Kwenye sheria, biashara zimekwepo. Tumekuwa na SACCOs ama watu ambao wanaweka bidhaa kwa pamoja, mkusanyiko ambao tunaita aggregation, value addition. Unakuta kwamba ama hata kwenye mining kuna zamani watu walikuwa wana sign MOUs, lakini unaona, yani kuna vipengee fulani ambavyo kidogo vilikuwa vinawanyanyasa. Kwa hiyo sasa hivi kuna sheria ambazo tunaziweka to we form a corporation that is tunaomba Mungu by wakati investment conference ikiwa, we'll have the corporation ready, ambayo sasa itashughulika na mambo haya. Hatutaki wale ambao tayari wako na biashara wanyanyasike. So
And everyone anakaribishwa.
Of course.
Nataka, naona muda umesonga sana. By the way, tuko na Samamani poni ganze yuyu we kuja huku.
Kuja Sam hapa, tunazungumzia kuhusiana na Kilifi International Investment Conference 2024.
2024.
Umesema ina happen lini, Mr. Joseph?
Kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 December.
Kuanzia Yes, of December. Invest in Kilifi. Kila mtu anakaribishwa.
Mimi nawaambia karibuni.
Umesikia, Sam?
Karibuni Kilifi.
Yeah. Karibu Kilifi. Invest in Kilifi.
Invitation sai sai tayari.
Invest in Kilifi, Sam.
Muhimu sana.
Invest in Kilifi.
Yeah,
Kuna swali labda, manake tuko na trade hapa, tuko na afya na tuko na kawi.
Unasema kama niko na swali? Maswali yale muhimu yote nafikiri umeuliza.
Nimeuliza yote.
Kwamba rasilimali zilizopo Kilifi zitumike kwa minajili ya kuinua maisha ya mkazi wa Kilifi, lakini pia kwa taifa kwa jumla.
Yeah, very true.
Nafikiri hilo ndilo la muhimu zaidi.
Yeah, very true.
Na by the way, Kilifi ina rasilimali nyingi. Jinsi
Na nafikiri yamezungumzwa hapa.
Ndio. Ndio.
Mr. Wilfred, tukimalizia, zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo. By the way, almost 1 million Kenyans wanakusikiza asubuhi ya leo. Zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo na umwambie pia why there is a need ya kuja kuinvest Kilifi.
Nataka kusema ya kwamba Kilifi County tuko na nafasi nyingi ya uwekezaji na kwa upande wa kawi tuko na high voltage grid lines ambazo zinazunguka Kilifi nzima. Tuko na National Control Center ambayo iko Rabai. Nafikiri kufikia saa hii Kenya mzima tuko na National Control Center mbili ambayo moja iko Rabai. Lakini vile vile Kilifi bado tuko na shida, watu wengi bado hawana stima, sehemu nyingi hazina stima. Kwa hivyo tunahitaji wawekezaji ambao wanaweza wakaja wakatusaidia to expand the grid, watu wetu wapate stima, na pia hizi program za solar, watu hao wanaweza wakatengenezewa hizi mini grid za solar, wawe wanaweza wakapata stima. Tunahitaji wawekezaji sana sana wakuje kwa upande wa kawi kusaidia Wizara ya Afya kwa sababu ya power fluctuations. Wakati mwingi hospitali zetu hakuna stima. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao watakuja watuwekee solar storage systems ambazo hospitali zetu zitaweza kupata stima kila wakati. Vile vile Kilifi tuko na shida ya maji na tuko na shida ya njaa. Kwa hivyo tunahitaji miradi ya energy ya solar ambayo itakuja, solar water pumps, tupige maji, watu wapate maji, wafanye irrigation na watu wapate maji ya kutumia. Kwa hivyo kitengo cha kawi kiko na areas nyingi ambazo wawekezaji wanaweza kuja tukashirikiana. Na ni kukubaliana tuone kile Kilifi County tunaweza tukaweka na kile ambacho wawekezaji wanaweza wakaweka, tukachanganya rasilimali zile na tukatengeneza miradi ambayo itafaidi.
Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye the main man in charge of trade katika kaunti ya Kilifi, Mr. Joseph Katana, ambaye is the director wa trade katika kaunti ya Kilifi. Tuko naye pia Mr. Edward Mumbo, guy in charge ya masuala ya afya katika kaunti ya Kilifi, and a very very tough job, lakini unasema kazi lazima ifanyike.
Kazi lazima ifanyike, wananchi waweze kupata huduma.
Watu wapate huduma. Huyo ni Mr. Edward Mumbo ambaye ndiye the head of division primary healthcare katika kaunti ya Kilifi, na tuko naye pia Mr. Wilfred Baya, Assistant Director, Department of Energy katika kaunti ya Kilifi. Tulikuwa tunamalizia malizia, Mr. Wilfred, na ulikuwa unazungumza na Wakenya. Nakumbuka hii yote ni culmination ya Kilifi International Investment Conference ambayo kulingana na Mr. Joseph Katana, kulingana na Mr. Edward na kulingana na Mr. Wilfred ni kwamba inaanza tarehe 4 mwezi Disemba
mpaka tarehe 6.
Mpaka tarehe 6.
Ni Kilifi County.
Kilifi County Kilifi County International Invest.
International.
Mbona waliita international? You're targeting everyone.
Yes.
International. All right. Nice, amazing. Watu wakuje. Na sisi wafanyi biashara wadogo pia.
No, ndio tunasema
Mr. Joseph Katana, sisi wafanyi biashara wadogo pia.
The local nini investors na international. So tunasema domestic direct investment and international, the foreign domestic direct investment.
Nice.
Yeah.
So nataka tumalizie malizie. Mr. Wilfred, what will you be showcasing kwa Kilifi International Investment Conference? Kwa sababu tutakuja, I believe tutakuwa na tent.
Tutakuwa na tenti yetu ya kawi ambayo tutakuwa tunaonyesha baadhi ya mambo yale ambayo tunayafanya. Hayo ni mambo madogo madogo kwa sababu
Ala, hao ni mambo madogo madogo tu hayo.
Upande wa kawi tunaangalia kawi safi ya upishi, that is clean cooking. Na pia tunaangalia kawi for lighting na kawi for industrial use, ambao tunaangalia zile miradi kubwa kubwa. Kwa hivyo kama nilivyotangulia kusema, tumetengeneza Kilifi County Energy Plan na washirika wetu, Clean Cooking Association of Kenya, WWF and the Ministry of Energy. Katika energy plan hii tumeweka miradi ya mara tatu ambayo tutakuwa tunaishowcase. Miradi ambayo inaweza ikafanywa na Kilifi County peke yake, kama street lighting, kuwe na usalama, watu wafanye biashara. Tuko na miradi ambayo itakuwa inafanywa na Ministry of Energy na parastatals. Tuko na REREC, Kenya Power, KETRACO na zile agencies zingine zote.
We producer Voke, letea wageni wangu maji.
Na tuko na miradi ambayo tuna target ile mikubwa ambayo itafanywa na the NGOs and the private sector. Na miradi hii tutakuwa tuna showcase ili wale wawekezaji wote ambao wamekuja wanaweza wakajionea Kilifi County, huu ni mradi wa kawi ambao ninaweza nikafanya na gharama zake ndio hizi, na huu mradi ninaweza nikauweka mahali fulani. Ujua kwamba Kilifi County pia tunatembea katika malengo ya nchi ambao tunataka kufikia mwaka wa 2026 wakazi wote wa Kilifi wao wako na stima. Kwa hivyo tunaangalia suluhisho kutumia sola na teknolojia zingine. Kwa hivyo vile vile tutaongezea, tuko na makaa ya kisasa, makaa ya kizungu, zinaitwa charcoal briquettes ambazo tutakuwa tuna showcase. Tuko na organizations ambao wanatengeneza briquettes na pia sisi kama serikali ya county tuko na machine zetu ambazo tunatengeneza briquettes. Kwa hivyo tutakuwa tuna showcase vile ambavyo briquettes zinatengenezwa kutokana na hizi machine na zitakuwa ziko pale, watu wanaweza wakaziona. Vile vile tuko na improved jikos ambazo watu wengi tunawatoa from the wazungu wanaita three stone mafiga. Tunataka watu wetu waache kutumia three stone kwa sababu ya madhara ya kiafya ambayo ako nayo.
That's amazing.
Kwa hivyo tumeanzisha technology hizi za improved cook stove ambayo it's a new industry in the market. Tutakuwa tunaonyesha hizo improved cook stove kwa watu ambao wamekuja.
Nice.
That is an industry ambayo tunaweza tukasaidia wamama na vijana kucreate nafasi za ajira katika kaunti ya Kilifi.
Very true. That's amazing. That's amazing. Tunakupataje kwa wizara yako, Mr. Wilfred?
Kwa Twitter?
Kwa Twitter, kwa Facebook, kwa Instagram? Ama kama kuna namba si yako personal watakusumbua hawa.
Tuko na Facebook page ya Department of Lands, Energy, Housing, Physical Planning and Urban Development na the Facebook page ya Kilifi County. Vile vile tuko na Twitter ya department ambazo hizo ukienda unatupata na tuko na partners wengi wanatufollow.
Na wataona haya yote ambayo tumeyazungumza pia.
Wataona haya yote ambayo tunazungumza ambao wataweza kuiona.
Alright, Mr. Edward Mumbo, tutakuja kwa tenti yako pale ndani ya Kilifi International Investment Conference. What will you be showcasing?
Kabla ya kuweza kuongea mambo ya kushowcase, nataka nizungumze mawili tu kuhusu vile mwenzangu amesema wa trade ya kwamba kuna nafasi nzuri ya kuweza kuwekeza, sababu amesema muundo msingi wa barabara uko sawa. Tuko pia na bandari ambayo inaweza kurahisisha usafirishaji wa malighafi kwa wale ambao wataweza kuja kuwekeza katika hali ya viwanda vya kutengeneza madawa na bidhaa. Pia tukiangalia pale kaunti yetu ya Kilifi, tuko na mazingira mazuri. Kisiasa mazingira yako mazuri, kiusalama mazingira yako mazuri. Pia hata kuko na sehemu za viwanda ambazo gavana ametenga ambapo iwapo kuna mtu ambaye anataka kuwekeza, tuko na sehemu ambayo imetengwa ambayo inaweza kujenga hospitali ya kisasa. Pia wale wa kutengeneza viwanda ambao wanaweza kutengeneza bidhaa za hospitali, pia kuna sehemu ambazo zimetengwa ambazo wanaweza kuja na kuwekeza. Pia jamii ya Kilifi kwa jumla ni wakarimu sana. Kwa hivyo wote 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 tunaalikwa Muje mwanze kuweza kuwekeza.
Very true. Hospitality iko juu sana. In Kilifi.
Basi katika showcasing ni kwamba wakati huo wa kongamano hili tunaweza kuangazia mambo ya universal health coverage Na baadhi ya yale ambayo tutaweza kuangazia ni muundo msingi ule gavana wetu kwa wakati wa sasa ameweka, ikiwa mambo ya majengo ya kisasa ile ambayo ameweka, magari ya kusafirisha wagonjwa ya kisasa ambayo ameweka, pamoja pia na uwekezaji wa huduma nyanjani na mashinani, ule mpango wa Primary Health Care Network ambao tuko nao, vile PCNs zimerahisisha kufikia wagonjwa ambao ni wahitaji kule nyanjani kwa urahisi, pamoja pia na kuangalia vile mambo ya vifaa na madawa ambayo yanahitajika, na hii pia ni kuweza kupatia changamoto wale wawekezaji ya kwamba kuna uhitaji wa kuweza kuja kuwekeza kutengeneza madawa na vifaa ambavyo vinaweza kuhakikisha kwamba huduma na gharama ya matibabu inakuwa nafuu. Basi wote wanaalikwa Kilifi. Sisi ni wakarimu, sisi ni watu wa kupenda maendeleo. Kwa hivyo siku hiyo njoni mjione.
Tembea Kilifi.
Tembea Kilifi.
Tembea Kilifi.
Barabara zote ziende Kilifi.
Kabisa kabisa. Mr. Edward, tunakupataje pia?
Ukitaka kutupata tuko na ile tovuti ya county. Hapo kuna hiyo Facebook page ya Wizara ya Afya. Hapo utapata yote yale ambayo unahitaji kulingana na wizara na utendakazi wake.
All right. Mr. Joseph Katana, you have the last say. This is your show. Manake tunazungumzia investment, but investment is basically trade.
Ni kweli.
So najua Mr. Wilfred atakuwa na compliment tu. Mr. Edward atakuwa, but he's just complimenting.
Nadhani Yes.
But this is your show. This is your conference. We are looking tunakuangalia.
Asante, asante. Labda turekebishe. Hii conference ni ya wana Kilifi. Wakiongozwa na mstahiki governor.
Governor Gideon Mung'aro.
Gideon Mung'aro.
Yes.
Ndio. Nataka nimalizie kwa kupigia debe issue tatu muhimu. Ya kwanza ni kwamba mbali na hawa ndugu zangu ambao tumekuja nao, kuna vile vitengo vingine ambavyo ni tourism. Kwa hivyo tuna opportunity pale. Tuko na blue economy. Sawa. Mambo ya uvuvi. Tuko na issues za seaweed farming pale. Kujenga madau yale na ecotourism. Tuna kitengo cha mining pia. Sawa. Na pia kwenye trade na ndugu zangu wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Sawa. The micro and small na business people.
Ambao ndo wengi, I believe, Mr. Joseph Katana.
Yes. Actually we did a census ya biashara zote hizo ndogo ndogo. Na tuko na wafanyabiashara 26,000. 26,000. 26,000. Hiyo ni idadi kubwa.
That's quite a lot. Hiyo ni idadi kubwa.
So hiki kitengo kimebeba watu wengi, ndio nilikuwa nakwambia. We cut across 26,000. Na hao ni wale
wafanyabiashara wadogo wadogo, yeah.
Sawa. Hao pia watapata fursa ya kuona vile biashara kubwa zinavyofanya. Kwa hiyo nataka wajitokeze. Kuna tovuti pale wataweza kuregister na tutawasaidia. The international investors. Sawa. Najua wengi wamekuwa na changamoto ukienda county na unataka labda kuelekezwa issue ya investment ama ya uwekezaji. Nataka niwahakikishie kwamba tayari hilo swala tunalishughulikia. Sawa. Sasa hivi we are planning to have the, utaniruhusu nitumie Kiingereza, Kilifi Investment Corporation. Ambayo itakuwa bodi itakuwa inasimamia issue za investment. Sawa.
Ushirika.
Yes, it's a corporation. Yeah. So hilo shirika hilo Kilifi Investment Corporation, issue zozote za investment, kama ni pre-feasibility study, kusain mikataba, kuangalia kama labda kuna kosa limefanyika kati ya mwekezaji na sisi locals, ni sheria gani ambazo zitafuatwa. Kwa hiyo kitu ambacho nawahakikishia wasikilizaji wa leo ni kwamba kupitia kwa gavana wetu Mung'aro, Mambo yako sawa sawa Katika kaunti ya Kilifi.
katika kaunti ya Kilifi. Nice.
Tumeweka mikakati.
How do we register, Mr. Joseph Katana?
Sasa ikifika wakati wa registration, tuko na tovuti yetu ambayo ni invest, samaha, wacha nikuangalizie. Invest dot kilifi dot go.ke.
Invest.kilifi.go.ke.
Ke.
Invest.kilifi.go.ke.
Dot kilifi dot go dot ke.
Invest.kilifi.go.ke.
Na pia tuko na namba za simu
Yes, tafadhali tupatie, Mr. Joseph Katana.
ambazo ni 0116 111 333 016 No, No, 0116
Yeah, 0716 111. 0 1 1 6 111 333 0 1 1 6 111 333 0116 111 333.
1 1 6 111 333. Alafu
invest.kilifi.go.ke.
Namba ziko tatu. So ya kwanza ni hiyo inaisha na 333, ya pili inaisha na 444 na ya mwisho inaisha na 555.
Alright.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Na mimi na watu wetu wa Kilifi mnakaribishwa sana, and of course even the international investors who are listening.
You are all welcome katika kaunti ya Kilifi. Unataka kumalizia, Mr.
Karibuni.
Wilfred Baya?
Nataka kuongezea pale Director Katana ameongea. Kilifi County tuko na available land sehemu nyingi.
Ah, very true.
Ukienda Magarini, Ganze, bado tuko na ardhi ambayo watu hawaishi.
Very true.
As much as hizi ni mashamba za watu ama ni mashamba za community. Hiyo inaaminisha kwamba wawekezaji ambao wanaweza kuja Kilifi na hawa ambao watakuja katika kongamano hili, katika ile miradi ambayo wanataka kufanya Kilifi, kuna nafasi ya kuwa wanaweza wakaanzisha viwanda vyao.
Ah, nice.
Kwa hivyo hiyo swala la ardhi ni muhimu sana, na kwa sababu Kilifi bado tuko na nafasi, si kama Mombasa County, nafikiri hiyo inapeana nafasi kubwa wawekezaji waweze
Kuna land, so let's go invest in Kilifi. Mr. Wilfred Baya, Assistant Director, Department of Energy katika kaunti ya Kilifi. Mr. Edward Mumbo, ambaye ndo Head of Division Primary Healthcare katika kaunti ya Kilifi. I want to congratulate you gentlemen kwa kazi ambayo mmefanya. I think it's an amazing job. Na mkuje siku nyingine tuzidi kuwaelezea Wakenya. So, asante Mr. Joseph Katana ambaye ndio director wa Trade katika kaunti ya Kilifi. You guys are doing an amazing job.
Sure.
Mkuje tena tuzungumze, tuambie Wakenya ya kwamba Kilifi is a model county.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi, tarehe 4 mpaka tarehe 6 of December tunapatana Kilifi. Invest.go, I mean invest.kilifi.go.ke, invest.kilifi.go.ke.
Yes. .ke. .ke.
Twende Kilifi. Mimi pia
Thank you.
Karibuni Kilifi.
nitakuja by the way. Asanteni sana.